Jamani, kama mlivyomsikia dada Jackie, dada mwenye uwezo wake, dada mwenye mradi wake, dada mwenye mji wake, amezungumza mengi sana kuhusiana na mradi wake huu ambao tumeukamilisha. Kiukweli mimi ni mshukuru kwa kuweza kutuamini, ametuamini na kuweza kutupa kazi hii ya kumtraining na hatimaye kuweza kumwanzishia mradi huu. Changamoto zilikuwepo, lakini ni sehemu ya kazi yetu. Unajua unafikia kipindi unafanya kazi unakutana na changamoto mpaka unazikubali sasa changamoto, kuona kwamba haya ni mazingira ya kawaida ya kazi, lakini changamoto zilikuwepo. Mimi nitoe wito tu kwa wale wote ambao wanatamani sana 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 kuwekeza kwenye biashara ya kilimo cha uyoga. Jamani, hamjachelewa. Sawa, usije ukakumbuka shuka wakati kumekucha, Waswahili husema hivyo. Kwa hiyo hujachelewa sasa hivi. Fanya maamuzi sasa, wekeza. Sisi tumedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba 2020 hii kila mtu tunamchukua tunampeleka kileleni. Tuhakikishe mwezi wa 12 mwaka huu ukifika, basi akaunti zetu kila mtu ziweze kusoma vizuri, unaelewa eh? Ili sasa tukifungua mwaka mwingine 2021, at least tunakaa meza moja tunazungumza lugha inayofanana. Mimi sina la ziada, niko shambani na hapa niko Makuburi Ubungo. Mradi ndio kama hivyo umekamilika. Mteja wetu yuko kwenye huduma ya mentorship, tutakuwa naye kwa muda wa miezi kadhaa, hatutamwacha, na huyu ameingia moja kwa moja kwenye network yetu. Kwa hiyo ikifikia hatua kwamba uyoga umeweza kutoka, ameanza kuvuna, direct tunamconnect na wateja ambao mara kwa mara wanakuwa wakitutafuta wakiwa wanahitaji uyoga. Labda niwaambie tu kitu kimoja. Kwa sasa uyoga haupatikani. Haupatikani kabisa. Mimi nimekuwa nikipokea simu kila siku, kila kukicha napigiwa simu, watu wanataka uyoga. Uyoga haupo kabisa. Mtu anataka kilo 20, mtu anataka kilo 10, mtu anataka kilo 3, mtu anataka kilo 2. Yaani imekuwa kama vurugu hivi, umenielewa? Mpaka anataka kupata wazimu hivi kwamba oda zimekuwa nyingi sana, lakini uwekezaji umekuwa mdogo. Watu wamekuwa wakiwekeza kwa uchache, kwa mifuko michache sana. Miradi imekuwa midogo midogo mingi sana. Sasa ile miradi midogo midogo kunakuwa hakuna consistency in supply. Mwishoni mwa siku kunakuwa na skasi kubwa sana, hususan kwenye miezi kama hii hapa. Kwa hiyo hii iwape kama ishara ama iwajuze au iwape taarifa tu tosha kwamba uyoga unahitajika kwa wingi na soko lake ni kubwa sana. Usijiulize sana kuhusu soko, ila jiulize kwa nini watu wanawekeza zaidi. Hilo ndio swala la kujiuliza. Ukiona watu wanawekeza, basi jua huko kuna neema. Mimi sina mengi, naomba niishie hapa. Tukutane Chanika tarehe 3 mwezi huu wa 3 unaoanza kesho kutwa. Mimi ni Shaban Kabanga na hii ni TEMISE Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa video nyingi, kwa clip nyingi, kwa testimony nyingi sana utaendelea kuzipata. Sisi daima tuko na wewe, na wewe naomba uwe nasi. Asanteni sana.